Hii mizoga nayo pia ni nyama, uwe mzoga wa ngamia, wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kondoo, wa kuku, wa bata au wa kanga. Hivi hawa pia nao ni wanyama, ni nyama. Kwa nini neno lahma lisiwekwe mwanzo wa aya? Limekwenda kuwekwa mwisho wa aya, na lilipowekwa mwisho wa aya neno lililokuja ni neno khinziri. Hapa Qur'ani inafahamisha ya kwamba vitu vyote hivi vilivyokuwa mizoga, ukiwa ni wa ng'ombe, wa mbuzi, wa kondoo, wa ngamia, wa bata, wa kuku, wa kanga, asili yake vitu vyote hivi ni tohara, ni halali na vinamfaa mwanadamu. Lakini hapa imekuja sharti ya kukatazwa visiliwe, ni kwa sababu vimekuwa ni mizoga. Lakini huku hili neno lahma lilipokwenda kuwekwa kwa nguruwe mwisho wa aya, hapa Qur'ani inafahamisha ya kwamba hautopatikana wakati wala muda wala zama kwamba yule nguruwe akaja kuwa yeye ni kitu chenye kumfaa mwanadamu, isipokuwa ni kumwangamiza tu mwanadamu. Ni kitu ambacho hakitomfaa mwanadamu katika wakati wowote na muda wowote na zama zozote zile. Hata zije zama za sayansi na teknolojia, hawatoweza kumfanya yule ngamia, kumfanya yule nguruwe kuwa ni kitu chenye kumfaa mwanadamu, isipokuwa ni kumwangamiza tu mwanadamu. Na hili limekuja kuelezwa na madaktari Profesa Kendra, Profesa Glenn Shephard, Profesa E.A. wa Idma. Hawa ni madaktari bingwa wa magonjwa ya wanyama yanayomwambukiza mwanadamu na kumletea madhara. Katika kitabu chao kinachoitwa Animal Parasites and Human Diseases wameeleza ya kwamba tokea enzi ya Agano la Kale ilipoteremka Taurati ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam mpaka kufikia wakati huu wa sayansi na teknolojia, anasema hatujaweza tu kutengeneza chanjo yenye kuweza kumuangamiza kijidudu kimoja tu miongoni mwa vijidudu vingi vinavyopatikana kwa mnyama huyu nguruwe. Anasema hatujaweza mpaka leo, hatujaweza kupata kidonge wala chanjo wala sindano yenye kuweza kumwangamiza huyu Trichina spiralis na mnyoo wake wa trichinosis. Anasema hatujaweza, na hili limekuwa ni tatizo lililokuwa kubwa katika nchi za Amerika na katika nchi za Ulaya kwa wale walaji wa nyama ya nguruwe. Limekuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa hapa inaonyesha sasa ukweli wa Qur'ani, usahihi wa Qur'ani, uthibiti wa Qur'ani, ya kwamba hili neno lahma kwamba halikuwekwa mwanzo wa aya, limekwenda kuwekwa mwisho wa aya, na lilipokuja mwisho wa aya neno lililokuja ni khinziri. Kwa hiyo hapa Qur'ani inafahamisha ya kwamba hawatoweza kumfanya nguruwe katika wakati wowote wala muda wowote kuwa ni mnyama mwenye kumnufaisha mwanadamu, isipokuwa ni mnyama mwenye kumdhuru tu mwanadamu na kumletea madhara mwanadamu katika kiwiliwili chake. Madaktari hawa wanakuja kulithibitisha hilo, na hapa ndio unapokuja kuona ukweli wa Qur'ani, usahihi wa Qur'ani, usahihi wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Uingereza walishawahi kupiga marufuku mfumo wa kuwachinja wanyama wa dini ya Kiislamu kwa kulikata koo la mnyama kwa kutumia kisu kilichokuwa kikali. Wakasema kwamba huu ni ukatili uliokuwa mkubwa sana. Walichokuja kukifanya wao, walitengeneza machinjio yao ya kisasa kwa shoti tu ya umeme, dakika moja tu yule mnyama anakuwa ameshapoteza uhai wake. Kwa hiyo akasema kwamba mfumo unaotakiwa utumike ndio huu. Waislamu wa huko Uingereza wakasusia zile nyama kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, ile inakuwa ni mizoga, inakuwa ni haramu, sasa inakuwa hailiwi. Zikawa nyama zinatoka katika nchi za Kiislamu, wakawa na mabucha yao halal meat inaletwa pale Uingereza. Maisha yakawa yanakwenda hivyo. Lakini wanasayansi wa huko Uingereza wanaofuatilia sayansi ya chakula, food science and technology, hawakuwa nyuma. Wakamchunguza yule mnyama Anayetolewa uhai wake kwa shoti ya umeme, wakaja kukuta 100% anamwambukiza mwanadamu magonjwa katika kiwiliwili chake. Na huyo mnyama ambaye anayetolewa uhai wake kwa kukatwa koo lake kwa kisu, kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, wakaja kuona kwamba 100% kitendo hiki kinakuwa ni cha kisayansi na pia kinalinda afya ya kiwiliwili cha mwanadamu. Katika damu ya wanyama kuna kijidudu kinachoitwa salmonella. Kijidudu hiki ni hatari sana, kinamwangamiza mwanadamu kwa magonjwa mengi tu. Kwa hiyo anapokatwa koo lake mnyama kwa kisu, ile damu ikamwagika, utakuta kwamba vijidudu vyote vilivyomo katika damu vinatoka nje ya mwili wa mnyama. Kwa hiyo hapa sasa kunakuwa na usalama. Na pia wakaja wakagundua ya kwamba mnyama ambaye anayechinjwa kwa kutumia kisu likakatwa koo lake, nyama yake inakuwa ni tamu. Na wakaja wakagundua yule mnyama ambaye kwa shoti ya umeme ile damu inaganda mule ndani ya mwili wake. Kwa hiyo vimelea vingi vya magonjwa vinabakia mule mule. Mlaji atakayekula mnyama yule atapata vimelea mbalimbali vya magonjwa. Na ndiyo maana unakuja kukuta katika ile aya Uislamu umekataza pia kula damu, iwe ni yenye kuganda au yenye kumwagika, imekatazwa kwa sababu vyanzo vyote vya vimelea vya magonjwa ni katika damu. Na ndiyo maana wakitaka kukupima HIV lazima wakutoe damu, wakitaka kupima malaria lazima watoe damu, wakitaka kupima typhoid lazima wakutoe damu. Katika damu ndiyo makazi ya vimelea vya magonjwa. Kwa hiyo wakaja wakaliona, wakayafungia yale machinjio, wakaruhusu mpaka leo ule mfumo wa dini ya Kiislamu kwamba ni lazima wachinjwe kwa kutumia kisu kama ilivyokuwa katika mafundisho ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo pia tumekuja kuona kwamba na mnyama huyu nguruwe pia kwamba ana madhara katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kuna hoja inatolewa, kwa nini Waislamu hawali nyama ya nguruwe? Na kwa nini nyama ya nguruwe imekatazwa isiliwe? Kuna maswali hayo yanaulizwa. Kwanza napenda kusisitiza ya kwamba Waislamu wao hawali nyama ya nguruwe ni kwa sababu moja tu ya msingi, ni kwa sababu mnyama huyu ameharamishwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameharamishwa na dini ya Kiislamu, ameharamishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwamba ameharamishwa mnyama huyu. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, Muislamu wa kweli na muumini wa kweli inamtosha, na wala hana haja yeye ya kutafuta tena hoja nyingine. Pamoja na kwamba Uislamu haujawakataza watu wala kuwafungia watu milango kwamba wasihoji juu ya jambo fulani au wasifanye tafiti fulani. Uislamu umewafungulia watu milango wafanye tafiti mbalimbali katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanye tafiti mbalimbali kutaka kujua hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhalalisha kwake na kuharamisha kwake. Na pia hapa ieleweke ya kwamba mwanadamu hatoweza kujua hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhalalisha kwake na kuharamisha kwake katika kile kitu ambacho hataki wanadamu wakijue hikma yake. Hata wafanye vipi hawatojua, na kile watakachokijua basi waelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametaka kwamba wao wajue, basi watajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumharamisha mnyama huyu nguruwe na kila kitu chake nguruwe, ukivichunguza vitu vyote hivi, mizoga, damu na nyama ya nguruwe, na mnyama ambaye hakuchinjwa kwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukichunguza unakuja kukuta ya kwamba vitu vyote hivi ni vichafu na vina madhara katika afya ya kiwiliwili cha mwanadamu, vinamsababishia mwanadamu magonjwa mengi. Nguruwe ni mnyama aliyekuwa mchafu na kila kitu chake ni kichafu, na jambo hili linajulikana na hata wale wanaompenda nguruwe, wanaomfuga nguruwe, wanalijua jambo hili ya kwamba mnyama huyu ni mchafu,